Leo ni siku ya sita ya kufunga na kuomba kwetu. Mungu awabariki ambao wamekuwa waaminifu. You can claim the benefit ya mfungo wako katika ulimwengu wa roho if you don't know, because ufalme wa Mungu umeumbwa hivyo. Kwa hiyo leo ni ibada yetu ya pili kwa wiki hii, lakini kwa wale ambao wamehudhuria online service, mmekuwa na session mbalimbali. Bado tunaendelea kumwamini Mungu kuhusiana na online service zetu ambazo tunataka ziwe very more powerful, lakini katika teknolojia pia ya kiwango fulani. Kwa hiyo wale wanaombea huduma tuendelee kuiombea. Kwa hiyo tutakuwa na wiki ijayo tutakuwa tuna maombi tu ya online mbalimbali, lakini service zetu zote tutarudi kuanzia tarehe 8 kule. Tutakuwa kuna service moja tarehe 8, tutai announce mapema, na tarehe 10. Are we together? Tarehe 8 ni 8 8. Kwa hiyo hiyo tarehe 8 8 sisi tutai 8 8 kwenye mambo ya kiroho. Kwa hiyo get prepared. Kwa hiyo kuna ile wiki tutakuwa na ibada mbili. Kwa ratiba zote wewe fuatilia Instagram. Wangapi wanatufollow Instagram? Maana sijawahi kuona ukituambia unatufollow. Kwa hiyo tuonyeshe unatufollow Instagram. Wale ambao umetufollow, kwa sababu ni lazima kuwa na Instagram dunia ya leo. Unakuwa na Instagram kwa mambo muhimu, sio kwa kuangalia vitu ambavyo sio muhimu. Kuna watumishi wa Mungu wazuri Instagram, kuna habari njema Instagram, kuna habari mbaya Instagram, kuna habari nzuri YouTube, kuna habari mbaya YouTube. Kwa hiyo ni wewe how you limit yourself. I know some people wana Instagram lakini hata waingia, wanaingia, wana switch, wanaweka notification kwenye page muhimu tu za wale watu ambao wanataka kuwasikia. Wakipost kitu akijua ni fulani anaingia anasoma, alafu baada aingie tena. Kuna kitu kinaitwa self control. You control everything. So vitu vyote vinakucontrol wewe. Kwa hiyo wale ambao hawajasikia somo la self control, kalitafute kwenye huduma lipo, lisikilize. Usiruhusu vitu vikucontrol. Wewe ndio unapaswa uvicontrol vitu. Sasa watu wengi wanakuwa under control ya vitu. Sasa jifunze kucontrol, kwa sababu dunia haiwezi acha kuprovide solution kwa sababu wewe hauna control. Kwa hiyo kuna social media zitakuwepo nyingi, maovu yatakuwepo mengi, but you are the one who like control maisha yako na sio vitu vinakucontrol wewe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa under your control. Yaani Biblia inasema kiasi, kwa lugha ya Kiingereza anasema self control. Ndio wewe kuwafundisha kuna kitu kinaitwa well balanced mind. Ubalance vitu katika ulimwengu wa roho, upitilize sehemu yoyote. You are under control. Are you under control? Kuna sukari haipaswi kutawale wewe, wewe ndio unayepaswa utawale sukari. Right? Chakula hakipaswi kukutawala wewe, wewe ndio unakipaswa utawale chakula. Usingizi haupaswi kukutawala wewe, wewe ndio unapaswa utawale usingizi. You are the controller. Amen. Imagine even your body, mwili wako unajicontrol wenyewe. Moyo wako unafahamu pump damu iende wapi nyingi sahihi, siende wapi, kwa kutumia tu brain. Okay. Brain ikipata akili fulani, kijua moyo unafuata command. Na ukipata ajali damu ikiwa inamwagika nyingi, moyo ukifahamu, moyo una push damu kwenye brain haraka ku make sure brain haikosi damu. Kwa hiyo inanyima damu maeneo yote. Imagine it's wala huhitaji ukuambie. That's how Mungu ametuumba. Yaani moyo ukigundua damu nyingi inamwagika sehemu fulani, immediately moyo unafunga operation zote, damu kwenye figo haiendi pote, inaenda kwenye brain ku make sure inaikomboa brain kwanza. Alafu akigundua damu imeshindwa, ndo anaangalia kiwango cha damu kilichopo, then anaanza kusupply. Alafu ukisema Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, watu wengi wale hiyo namna ya ajabu, kwa sababu watu wengi hawajui hata miili yao the way inavyo operate. People, your body ni miracle namba moja. Mwili wako una akili kuliko your body, yani moyo wako una pump damu, uko very smart na una balance vitu katika ulimwengu. Ndio maana wanasema mtu akimwaga damu nyingi, kinachokufa cha kwanza ni figo, kwa sababu figo inanyimwa damu. Si unafahamu? Nguvu yote ni kupelekwa kwenye brain, kwa sababu damu, figo na moyo vinahitaji damu. Sasa umeelewa ni kwa nini tuna mabenki ya damu and so and so and so. Damu ni jambo la muhimu. Leo nataka ni kila ninapojaribu kutaka kuwasaidia na gundua natakiwa niwasaidie zaidi. Kila ninapotaka kuwafundisha something nagundua yani bado Roho Mtakatifu akipiki vitu kwenye ulimwengu wa roho anagundua bado tunahitaji kuwafundisha watu zaidi. Sometimes ukifikiria unataka kumaliza kitu ndio unagundua unaanza kitu very complicated. Sasa leo last time nilikuwa nafundisha Ijumaa, nilikuwa nafundisha vitu ambavyo ni very, I don't know ni vitaji, lakini viko kwenye practice zaidi. You must practice vitu, kuhamisha ufahamu wako realms kadhaa katika ulimwengu wa roho. Are we together? Kwa mfano, ni watu wangapi ambao ana uwezo wa kuweka nyumbani kwake AC haweki kwa sababu anaogopa joto, anaogopa hela ya umeme? Wako watu ambao wana uwezo wa kununua AC nyumbani kwao akaweka akalala kipindi cha joto. Hata wewe una uwezo, lakini mtu atakwambia shida ni umeme. Hii ni mojawapo ya umaskini wa ajabu, yani kwa sababu hizo ni moja ya deliverance unatakiwa uzifanye kwenye maisha yako. Ni mfano tu natoa vitu vidogo vidogo. Hizo ni realms za umaskini, kwa sababu uko tayari kupunish, kujitesa, kwa sababu katika mwezi tu kutaongezeka hela fulani ya umeme, na why still kuna mahela unazichezea huko nje kwa vitu visivyo vya muhimu sana. Nimesema mfano. Sasa mfano unaweza kuwa kweli.
Kwa sababu I believe watu wengi wanapenda stress, wanapenda wahustle kazini, wahustle nyumbani, wahustle barabarani, wahustle, yani wenyewe ni mahustler. Sasa Dar es Salaam kwa mfano, ikifika miezi ya 11, 12 wa kwanza, tunafahamu it's very very hot, lakini kuna mtu yuko tayari ateseke, lakini aeke bond kule UTT, yuko tayari hela zake zikae tu mahali, yeye ateseke na akusanye hela ambazo hajui atatumia nini baadaye, ila tu ziko bond. Akichungulia akiona kuna milioni kadhaa, moyo wake unasuhuzika. Sasa hela hazina future. That's a very funny thing. Na hela zinashuka thamani siku ile ulipoiweka na siku utapoichukua, ina thamani yake inabadilika kutokana na msukumo wa dunia na mzunguko wa dunia jinsi ulivyo. Mtu aliweka milioni 100 miaka 10 iliyopita, let's say UTT, akiitoa leo atagundua is nothing. Sema unajua, mwambiage ukweli. Kuna tofauti mtu ambaye anawekeza kwenye mti, anaenda kulima shamba la mti Mafinga. Huyu ana akili kuliko mtu ambaye anaziweka tu hela. Huyu wa mti, maana yake mti mbao inapanda thamani siku inavyozidi kwenda, lakini hela inashuka thamani siku unavyozidi kwenda. Na wangapi wanafahamu huku Mbezi Beach machungwa ni 250 mpaka 300 chungwa moja? Wakati unakuwa chungwa ilikuwa shilingi 5, 10. Sure, are you together? Lakini Mbezi Beach tunapokaa sisi huku chungwa 300, tena saa nyingine wakijisi ukimwomba omba labda au ukiwa mteja wake anakuuzia 250 na ana stress. Ukienda pale Mtongani pale Kunduchi 100. Kwa hiyo upepo tu unabadilisha, yani mazingira yanabadilisha bei ya machungwa. Leo hii ukiwa na 1000 is nothing, lakini zamani ukiwa na 1000 is something. 10,000 is nothing. Siku hizi dunia ya leo lita 5 ya mafuta 10,000 hainunui lita 5 ya mafuta. Kwa miaka inapokwenda, mimi siwadanganye, I train your mind. You Christian, nisikilizeni popote unaponisikiliza. Kuhifadhi fedha na usijue utazifanyia nini ni kosa kubwa sana, kwa sababu fedha zinashuka thamani siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa mwambie Mungu akupe akili namna gani utahifadhi hela kwenye maeneo ambayo yanakuwa kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, kwa sababu hata benki kuu inanunua gold, haiweki tu hela. Mabenki yananunua vitu vya thamani wanaviweka. You are the only one wanakuambia weka hela. Ni bora ukanunue gold ukaziweka nyumbani kwako, vipande vya gold, sio hivyo? Ukafungua mahali ukaviweka. Kuna I think benki wana reserve za namna hiyo, sijui wanazo, yes, benki wana reserve za kuhifadhi gold. Ni bora ukanunua ukaweka huko. Never trust money. Kuna watu wameshangaa. Ndio maana nikasema kwamba mwambie ukivuka realms za kile kwa Mungu anakupa akili sasa katika mambo yote. Sasa unafahamu kuna level za imani mtu anafika, Mungu anampa understanding katika kila kitu. Sasa watu wengi hawajafika kwenye hiyo level kwa sababu watu wengi wako kwenye level ya chini sana ya kiroho. Wengi wanafikiria kuna sehemu wamefika, kwa sababu unaweza ukakaa kwenye uvumilivu wa kumwamini Mungu kwa miaka mingi, but haimaanishi kuna sehemu umehama, kwa sababu kuhama realms katika ulimwengu wa roho ni Mungu kuanza kukutambulisha na kuanza kuzungumza sana, najua udhaifu wako zaidi na errors zako kama mwanadamu na namna gani anataka kutumia baadaye. Ukiona Mungu anazungumza errors nyingi kwenye maisha yako kwa muda mrefu na uzitii kwamba Mungu ananiambia nirekebike hapa, Mungu anataka nisome, Mungu anataka nifanye hivi, alafu you don't even care, unasema tu ah, nitafanya, nitafanya. Sasa unafahamu hivyo vitu ukiviskip, kuna realms unaweza ukavuka kweli, lakini hii uliyoiacha hapa itakusumbua baadaye, itakusumbua baadaye. Kila mtu akipata grace kubwa, kwa mfano hata ukija kwenye ibada kesho, ukiamka asubuhi, ufahamu wako unaanza kukuelekeza vitu vingi sana. Moja ya vitu vinavyokuambia ni how to perfect yourself, how to stand. Watu wengi wafahamu zile ni realms, zile ni hatua katika ulimwengu wa roho, zinakuambia namna ya kubehave, namna unatakiwa ukae, ujinga ulionao. Ukishagundua, ukiomba sana, ukigundua unajua ujinga now, which is now kuna sehemu unapoelekea, kwa sababu watu wengi sana wana hawafahamu kujitambua kuna ujinga unao ni jambo bora kuliko unavyodhani, kwa sababu kuwa mjinga sio tatizo, kwa sababu mjinga anatakiwa kujifunza ili aache ujinga, na mpumbavu anatakiwa kusimamia kitu fulani aache upumbavu, kwa sababu mpumbavu ni mtu anayejua kitu akifanya. Are we together? Sasa mara ngapi sana uko kwenye hiyo situation kwa miaka mingapi, kwa siku ngapi? Sasa ufalme wa Mungu unapotaka kwa kuestablish, kwa sababu nguvu za Mungu zinapokuja zenyewe zinakuja kuestablish kwenye eneo ambalo ulipo katika ulimwengu wa roho. Weta nataka kuongea kitu kigumu hapa, Roho Mtakatifu akaniambia hicho usiseme. Are we together? Tukiacha. Are we together? Let's to skip hicho. Maana inamaanisha nguvu za Mungu zinapokuja kwenye maisha yako zina empower sehemu ulipo zaidi na zina establish sehemu ulipo zaidi. Ndio maana akasema Mambo Nyakati ile, akasema 11, nimesahau sura ngapi, akasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake kila siku. Hata Zaburi ameandika, right? Amesema mtakeni nini? Bwana na nini? Na nguvu zake, utafuteni uso wake kila siku. Nyakati 5:11 mlango wa 6. Sasa ukisoma Biblia ukagundua kwamba anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake na utafuteni uso wake, maombi ya mwenye haki yanafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki ni powerful and effectively people. Sasa how maombi yaweze kukusaidia, kwa sababu kuna maombi yana provide power, alafu kuna level ya maombi ya provide to power, inapasua miamba kutokana na level ya understanding ulionayo while you are praying. Maombi It's like a engine. Kuna maombi, unajua maombi inategemea unajiposition ni wapi na unaombaje na unaomba kwa nini. Kuna saa maombi, kwa sababu maombi yanategemea sana, kwa sababu language ya maombi is the word of God. Lugha ya maombi is the word of God, which means understanding. Ufahamu ulionao ndo language ya maombi. Ukinichukua mimi na wewe tukakwambia tumwabudu Mungu kwa kuongea, wala speak in tongue, mimi naweza nikamwabudu Mungu mpaka jioni, mpaka kesho asubuhi kwa maneno tu, because ya namna nimetembea naye na nimeona maneno yake. Wewe utaishia tu kumwabudu Mungu, kumwambia ni mzuri, but you're not even sure, kwa sababu kuna tofauti ya kumwabudu Mungu kwa sababu alisema, neno linasema Mungu ni mwema, na wewe umeexperience wema wake, na hata kama huja experience unauamini alichokisema. Unajua kuna kumwabudu Mungu kwa kumwamini alichokisema zaidi ya unachokiona. Sisi unanielewa? Sometimes watu wengi hawamwabudu Mungu kwa sababu wanamwabudu Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Sasa unawezaje kuwa mwombaji na ukaleta effect au ukaleta power, ukaleta athari au nguvu kama wewe hauna understanding ya neno la Bwana, kama hauna ufahamu sahihi wa neno la Mungu? Ndio maana tunawaambia someni, sikilizeni mafundisho and so on. Ukisoma Biblia, kile kitabu tulichokuwa nasoma siku ile cha Yakobo 5:11, tuanzie hapo, tumekubaliana tuanzie hapo, right? Anaposema kwamba ungameni, angalieni, what is this? Yakobo 10:16, sorry, naye ametokea 11, hakuwepo kwenye ibada. That's how you confuse your people. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kufanya nini? Mpate kwa nini? Kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Biblia ikasema maombi as so that confess your sin to one another and pray for one another. Confess your sin to one another and pray for one another so that you may be healed. The prayer of a good person has powerful effect. Powerful effect. Kwa tukiomba hapa sasa hivi, wangapi wameomba leo? Umefeel ile movement? Wangapi wanafahamu maombi ya kukesha yana nguvu sana na yana tabia ya kukuhamisha kwenye maeneo fulani fulani haraka? Sasa maombi ya usiku, moja ya kitu kikubwa, it is not kwamba maombi ya usiku yana nguvu kuliko ya mchana. That's not the truth. But maombi ya usiku, ulimwengu wa roho huwa una count gharama. Kwa sababu mtu ambaye ameingia gharama huwa maombi yake yana nguvu sana kuliko mtu ambaye hajagharamika. Kuna tofauti sana ya kumwomba Mungu kwa sababu una muda, alafu kuna mtu ameacha kitanda kaenda kuomba, kaminya usingizi wake kwa sababu ya Mungu. Katika ulimwengu wa roho, it's how you pray. Kuna matter. Kwenye maombi kuna vitu vile vyenye nguvu. Kuna motive and how you pray. Kwa inategemea unataka nini kwenye maisha yako. Hem, jaribu kukesha siku 7 mfululizo, wewe utakuwa abnormal. I'm telling you, jaribu kukesha only 7 days kila siku kesha. Usikeshe mpaka asubuhi, fika tu saa 9 lala. Fanya mazoezi yako. Ndani ya siku 7 utagundua ni abnormal. Kuna vitu vitakuwa vimebadilika hujawahi kuona. Na hauhitaji hata msaada wa mwanadamu mwingine. Sasa kuna mtu anakeshaje na kazini? Nani alikwambia unahitaji kulala masaa 8 ndio uende kazini? Wewe labda hutaki kuwa boss, wewe labda hutaki kuwa giant. As kadiri unavyozidi kwenda mbele, jifunze kuwa na usingizi ambao ni spiritual. Eh? Unafahamu usingizi spiritual? Hakuna usingizi spiritual, but what I meant ni kwamba a spirit man huwa hapendi kulala. Spirit huwa inapenda kuwa active. Ndio maana most of people ambao hata ukiomba sana, hata juzi tumeomba sana, I'm sure kuna watu hawakulala. Kuna kiwango cha nguvu ya Mungu ukipokea ulale. Sasa ile ni ishara vitu vya Mungu na usingizi haviendani. That's a sign. Sasa kuna kitu kimoja ukisoma kwenye kitabu kile cha Korinto wa pili, alafu tutarudi hapa kwa sababu hii ndio key point. Sasa kuna Wakorinto wa pili mlango ule wa 3, I think mlango wa 3 mstari wa 16, tuanzie pale, au wa 14. Anasema ili fikra zao zitiliwe uzito, kwa maana hata hivi leo wakati shanichanganya. Anasema zitiliwe uzito hata leo hivi, wakati nisomapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba uondolewe katika Kristo. Mstari wa 10 unafuata anasema hivi, ili hata leo torati ya Musa isomapo, utaji haikalii mioyo yao, the veil still cover their minds. Wangapi wanafahamu the word utaji katika lugha nzuri ni Swahili? What is veil? Ni ile ni kwa Kiswahili kizuri? Yes, kama yes, shela. Yani maana yake ni kama anajaribu kuambia their veil still cover their minds. Ni watu ambao wanatembea gizani. Utaji ni mtu ambaye I don't know, ni kama mtu yani ni kama mtu ambaye bado amefungwa ufahamu. Ni kama mtu ambaye amefungwa na darkness, mtu amefungwa na wrong information. Kwa kuna vitu vingi vimemzuia asiweze kuona nuru. Pazia. Yes, pazia. Okay.
Unajua kwa nini pazia is good. That's why watu wengi sana ni Wakristo lakini still wana mapazia. Kuna mapazia kwenye fahamu zao. They don't see anything new kwenye maisha yao. Kwa sababu watu wengi wanatafuta newness nje kwenye fedha na mali. Hiyo sio newness, hiyo ni haki yako. Kwa sababu ask yourself, once you get everything in this world, you get money, cars, houses, industries, business and all that, what else will you need? Okay, kuna siku moja utakuja kurealize ukiwa na kila kitu utakuwa bored kuliko mtu mwingine yote kwenye hii dunia, kwa sababu akili yako itakuwa ni kwenye kutafuta tu vitu and you'll forget about God completely. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kwenye kanisa tunajaribu kuvuka different realms in spirit, different realms, viwango mbalimbali katika ulimwengu wa roho, tunatamani kuvuka au kwenda utukufu mwingine, udhihirisho wa Mungu mwingine, but bado still tukabanwa kwenye udhihirisho tulionao kwa sababu ya namna ambapo alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba hawa watu bado wameshikilia agano la kale, agano la Moses. Sasa watu wengi agano la kale ni Torati, wale ambao hawajui. Yaani watu wote ambao wanaamini laana za familia zina nguvu wanaishi kwenye Torati. Kwa maana yake hawa watu wamefunikwa na mapazia. Hawajui Mungu aliwaweka huru. Yesu alikuja kuwaweka huru, tena kuwaweka huru kweli kweli. Twende mbele. Sasa lengo langu sio kufundisha huku. Lengo langu nataka niuelewe ili tunapo. Sasa lakini katika wakati wote tunapomgeukia Bwana, veil, ule utaji, pazia huondolewa. Tunapomgeukia Bwana. I love this statement. Anasema his veil was removed when we turn to the Lord. Inakuwa removed. Now you can see further. Then your eyes zinafunguka. Now unaanza kuona tena opportunity ya kukua ndani ya Kristo na kukua katika ufalme wa mbinguni, ili udhihirisho wa Mungu wa sehemu ulipo katika roho ukusaidie kuwa na impact kwenye dunia ambayo inahitaji sana udhihirisho wa Mungu kuliko anything else. Viumbe vyote vina shauku ya kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Ushasoma hilo andiko? Viumbe vyote. Kwa hiyo hata hela ni kiumbe, your health ni kiumbe. Anything kinasubiria kudhihirishwa kwako. But kinachokusumbua usidhihirishwe ni kwa sababu ya mapazia, kwa sababu watu wengi hawajamgeukia Bwana completely. Kwa sababu watu wengi wanafikiri hii ni safari ya, unajua kuzaliwa mara ya pili ni wokovu, ni safari. Na ndio maana Biblia mwenye haki hata akianguka huinuka na kuendelea na safari. Kwa sababu mwenye haki hapaswi kushindwa kwa sababu ya kitu fulani. Lakini kumbuka, ukianguka uhitaji kucrawl, unahitaji kusimama na kumgeukia Bwana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa repentance, maana yake change your ways, change your mind. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu atakuinspire kubadilika zaidi kuliko kutamani. Okay, let me tell you, kila mtu anatamani kufanikiwa kwenye dunia. Kwa hiyo Mungu hahitaji kuongeza tamaa, atakuua. He will kill you. Every human being unayemwona ana tamaa. Okay. Nini kina regulate tamaa ya mwanadamu? Ni namna alivyoishi na Mungu na alivyomfahamu Mungu. Kwa sababu Mungu alivyomwambia Abraham toka na nyumba yako, alivyomwambia twende, ondoka. Cha kwanza alikuwa anajaribu kumweleza shauku, zile shauku zote za kibinadamu, namna atazicover. Kwa sababu Mungu akumwambia Abraham you'll be spiritual. Akumwambia mimi na wewe tutakuwa karibu. Alimwambia you just go, then kama kukubariki nitakubariki. Sasa angalia, kwa Mungu anafahamu Abraham ana shida ya hilo eneo, ana shauku ya kubarikiwa, ana hiyo desire ya kubarikiwa. Na for the fun thing ni kwamba Mungu anajibu desire za mioyo yetu na sio maombi yetu. Watu wengi sana hawafahamu your desire zina nguvu kwenye ulimwengu wa roho kuliko maneno yako mazito ambaye hayana desire. Ndio maana anything lazima kinakuja kama desire, alafu ile desire inakutana na neno la Mungu, then neno la Mungu lina transform ile desire, linakuwa kwenye ufahamu fulani, then unaanza kuzungumza. Sio unaomba kama mtu ambaye ana shida sana kwamba Mungu yuko mbali sana. Anaomba kwa sababu anafahamu ni haki yake kuwa na whatever anachokiomba. Bado hamjanielewa. Nadhani mfungo umewachosha, au watu wana mood za kiroho, wako more spiritual, deeper. And sometimes I understand, ukiwa deeper kiroho unakuwa hata usmile. Mambo ya roho ni ufasiriwa kwa maneno ya roho, some attitudes. Mambo jirani yako smile, smile. Unajua mmekuwa kiroho, hata mmefunga mnaonekana mnapendeza. You know, fasting sio mateso, watu wa Bwana. It's enjoyment. Unajua kuna watu mifungo yetu wale wageni wakijaga wanakuta tunafunga na hatujui, hatuna muda wa kufungua. Hatuna, si hatufungui saa 12. We don't do that. Tunafungua, yani maombi siku za hatufungui, tunakula. Maana yake maombi yakiisha unatakiwa ule. Au ukiamua unaweza ukaendelea tena. Ndio nimewatrain hivyo kwa nadhani kwa muda mrefu watu wengi ambao wamenifuata. Yani chakula sio sehemu ya, sio mambo ya muhimu kipindi cha kufunga. Lakini ukipenda Fika siku ya kula, kula. Are we together? Usio unakesha afu unalala kidogo. Umesema unakesha, wewe kesha. Ukiwa unataka kulala simama. Afu tuone mwili kama unaweza ukalala ukiwa umesimama. Tatizo hamjui namna ya kudili na mwili. Mimi naambia mwili, wewe baki kwenye realms. Wewe unataka kulala, mimi mwenzako naenda mbali. Give me a break. Then naanza kutembea. Mwili ananiambia basi kwa jinsi ninavyoona tutembee tu. Ukiniacha mwenyewe sasa mimi nani ataniongoza? Tuwe twende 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 twende. Sasa angalia kwenye maisha yako right now. Ni kwa nini watu wengi sana hawahami realms katika au wanahama realms mbalimbali, but hawajui kuhama realms ni kumfuata Yesu. Maana yake ni kwenda kwenye ukamilifu. Ukisoma acha hapo, nenda kimbia haraka kwenye Mathayo 5:48. Run haraka. Then afu rudi hapo. Yaani nikimaliza kuisoma Mathayo, rudi hapo haraka. Anasema you must be perfect just as your Father in heaven is perfect. Angalia sentence. Anasema muwe wakamilifu kama, tolea haraka. Amesema muwe wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Anasema you must be what? Amplified Bible. Anasema you must be perfect just as your Father is in heaven. Anasema therefore you must be what? Growing into complete maturity of in and having and integrity as your Father in heaven is perfect. Naomba wanaojua kusoma Kiingereza, kama mtu ajue mwambie tunasoma hivi, hebu muelekeze, hebu soma kwa hiyo Amplified Bible. Is very very powerful. Sasa hiyo ndo tunazungumza, ndo realms katika ulimwengu wa roho. Kwenye kuna perfection. Sasa Biblia inasema Mungu aliinua kadha kuwakamilisha, kwa perfect wa. Sasa how do you unakuwa perfected vipi? Growing into complete maturity of godliness in mind and character. Have what? Having reached the proper height of vision and integrity as your heavenly Father is perfect. Kwa ukisikia Mungu ni perfect, manake ile godliness yake na character zake ni godly. What's the godliness? Ni godly mindset. Ni mtu ambaye hawezi kutamani kuwaza vibaya even hata kwa maisha yake mwenyewe. Anasema you must reach the proper height of what? Vision and integrity as your Father is perfect. Sasa rudi pale. Kwa neno kumgeukia Yesu Kristo maana yake ni kwenda kwenye perfection. Sasa unafahamu kazi moja ya kanisa, ndio maana kanisa likikuongoza, niliwahi kusema hapa usikeep up na kanisa. Kama obey the church and obey the authority. Kwa sababu kanisa limepewa nafasi ya kuwa perfect watu, kuwakamilisha watu kupitia watumishi wa Mungu kwa nafasi zote tano ambazo zimeandikwa pale kwenye Efeso. Sasa akisema kwamba uzio, ile hali ya kutokurepent. Maanake unafahamu kuna level, kuna realm. Sasa unajua nilikuwa kila saa natamani wapeleke somewhere, afu Roho Mtakatifu anarudisha kuna mahali. Kuna stage za kiroho, lazima kuna decision ufanye ambazo ziko very strict between you and God. Hizi ni mojawapo decision watu wengi hawajui. Ulishakujua, ushakuwa na mpenzi ambaye mnapanga kuoana kila siku, alafu unamwona haipo serious. Utafanya maamuzi gani? Ni yupi anataka kuolewa na mwanaume ambaye haipo serious au kuoa mwanamke ambaye haipo serious? Maana kuolewa au kuoa. Sasa ndoa, unajua ulimwengu wa roho ni the same na kuoa, ni ndoa hii. Ndoa kuna saa mnakuwa wachumba, fiancé, right? Neno la Kifaransa which means unpermanent person. Anaweza akaondoka. Kwa mchumba akikuacha hajakukosea, ila mume akikuacha kwenye ndoa amekosea. Lakini mchumba anaruhusiwa kukuacha kwa sababu akigundua kwamba hamtaishi vizuri baadaye, kuliko mkaishi vibaya, ni bora muachane. Kwa ukigundua unataka kuachwa, sio ya kukataliwa. Kuna saa nyingine kuwa positive. Saa nyingine mshukuru na Mungu, mbona maombi yako yamejibiwa, unaachwa. Kwa sababu Mungu akiangalia huko mbele anaona perfection italeta shida hapa. Sasa angalia, okay. Do you know even us as a minister of God, kuna decision usipofanya siwezi kwenda nawe mbele. Haijalishi how much unanifuata. Kwa utakuwa my followers ananifuata, but kuna impact huwezi kupata. Kwa hiyo lazima ufanye decision ya kusimama na mimi. Mvua inyeshe, jua liwake. Hayo ni maamuzi regardless. Lazima ukubali kushiriki battle zangu sometimes. Kilikuta mahali wanani sacrifice, wananisulubisha. Kubali na wewe kunisulubishwa, kwani kubali kufight. Ukiwa na rafiki ambaye hawezi kufight pale ambapo unapigwa, nadhani huyo unaweza ukamchukulia sio rafiki tena. Kwa mtu ambaye ni rafiki yako lazima mfanye decision leo. Sasa kuna level ya mahusiano huwezi kwenda kama hakuna repentance. Repentance kwa lugha nyingine ni kubadilisha ufahamu, yaani kusema kuweka maamuzi ya nani wa kumfuata. Maana repentance maana yake ni mtu ambaye ana maamuzi mengi. Sasa kurepent kwa lugha nyingine ni kurepea, kwa wale ambao hamjui. Kwamba unafanya decision ambazo kwamba kumgeukia Mungu maana yake ni kumgeukia Yesu, maana yake ni decision ambayo Yesu alisema ukitaka kunifuata kana nafsi yako, carry your cross and Follow me. Kana nafsi. Kwa sababu Yesu anafahamu nafsi ina tamaa nyingi. Nafsi inatamani mafanikio. Nafsi inatamani a lot of good things. But Yesu Kristo anafahamu kwamba your spirit inaweza ikamfia yeye, then ukafahamu maana follow the kingdom first, find the kingdom first, seek the kingdom first and others shall be added. Hilo neno huwezi kulielewa kama hujanielewa na tunapotaka kuelekea. Kuna wakati utaomba Mungu akupe kazi, atakupa. Kuna wakati utaomba Mungu akupe nyumba, atakupa. Kuna wakati ukiomba hivyo vitu havipi. Maana yake hiyo ni Mungu amefika sehemu sasa mmeshapeana. Tell your neighbor mmepeana. Amefika sehemu amekupa everything you want. Sasa anataka kupitia alivyokupa, amekupa grace, amekupa neema, amekupa furaha, amekupa amani, amekupa nguvu, amekupa health, afya, amekupa hivi. Sasa anataka ufanye decision nje ya vitu vyote alivyokupa. Follow him. Now ondoa ile pazia, veil, right? Hapa ndio mahali kuna shida. Kristo nisikilizeni. Hapa kuna shida. Kama mtu amenifuatilia ni mwanafunzi wangu mzuri, atanielewa tunaelekea wapi. Kwa sababu lazima mfike sehemu muwe mnaelewa show. Mnaelewa vizuri kwamba inaishia wapi. But movie ukiona uelewi vizuri, ufahamu shida sio ile act. Shida ni ufahamu wako. Maana yake you are the eyes of God hapa duniani. Wewe ndio macho ya Mungu hapa duniani. Wewe ndio unalinda properties. Wewe ndio unalinda ufalme, una protect the kingdom. Sasa sikiliza, wangapi mnanielewa? Kwa nini Wakristo wengi wanajibiwa maombi afu inagota? Wengi sana. Unaomba unajibiwa. Hey, unapewa. Mungu nipe sijui mke, gari, sijui nini, pesa. Tunajua ndio maombi yetu hayo. Give me peace. Mungu anakutanisha na watu wenye amani. God give me this. Alafu inafika sehemu sasa, it reach a time kwenye maisha yako unakurua kwamba sasa Mungu hayo maombi tena hayana power. Wangapi wame kufikia leo wakasema nimeomba sasa mbona hivi vitu havi happen tena kama zamani. Zamani nikiomba tu vina happen, vina happen, vina happen. Nikitaka hichi napewa, napewa, napewa. Lakini Mungu sasa ajibu maombi. Shetani anataka hatamu. Anakuambia wewe hujijui, una shida. Laana za ukoo. Wengi wameanza kushinda laana za ukoo baada ya kuja kujibiwa maombi. Baada ya ufalme wa Mungu kunyamaza kimya. Sijawahi kuona mtu ambaye anajenga mahusiano na mtu ambaye you give to the person, unampa tu, unampa tu, unampa tu, unampa tu. Alafu yeye hamna anachokupa. Sio unaweza kusema wewe unampa tu, wewe unampa tu. Lazima kuna sawa, ngoja. Kuna probation period katika ulimwengu wa roho, inategemea na wito ulionao. Kuna watu wanaingia katika ulimwengu wa roho hawana probation period. Wanaingia wakiwa hiyo nafasi haipo. Wanaacha kujibiwa maombi siku ya kwanza wanapoingia. Bado hamjanielewa. Na naamini nyinyi mnielewe. Maybe hamjawahi kupita huko. Mimi nimepita siku ya kwanza nilipofuata Yesu Kristo, nilivyokuwa serious. Ndio niliacha kujibiwa maombi yote. Nilikuwa najibiwa tu maombi mengine ya kiroho, but ya mwilini hayajibiwi. Na ilinisumbua sana kwamba how come mimi sijibiwi? Kuna watu ni majibu. Hao majibu wanafundishwa kuwa majibu na sio kujibiwa. Sio unaelewa ninachosema? Alafu kuna watu ambao wenyewe wanapaswa wajibiwe kwa sababu hawana majibu. Kwa inategemea Mungu anakulea vipi people. Mungu akikuhitaji sana, cha kwanza atakufix kwenye swala la masuala ya fedha na mali na makorokoro kibao. Akifanikiwa hapo, manake atagundua umefanya decision ambapo kama Mungu amekunyima hela kwa mwaka mzima na ukaendelea kumfuata, anagundua kuna maamuzi umefanya. Manake sio rahisi watu wa Bwana katika ulimwengu wa roho kukosa hela mwaka mzima au miaka miwili and still ukaendelea kufuata ufalme wa Mungu na kumwamini Mungu kama vile hakuna kilichotokea kwenye maisha yako. Are we together? Anasema hivi. Tena tunafuata. Anasema hivi, basi Bwana ndiye Roho. Bwana ni nani? The Spirit. Na walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye freedom, uhuru. Anasema where there's a spirit and where the spirit of the Lord is present, there is what? Freedom. Sasa ukisoma mstari unaofuata anasema hivi, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, sema utaji, usiotiwa pazia, kwa sababu kuna decision tumefanya. Kwa maana yake pazia linaondolewa. Sijui unanielewa ninachosema. Kwa uso usiotiwa pazia tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Sijui unaelewa ninachosema, kama kioo. Tukibadilishwa tufanane na mfano huo huo wa hicho ambacho tumekifuata, huo utukufu, toka utukufu hadi utukufu, hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho, ambaye palipo na Roho wa Bwana hapo kuna uhuru. Wow, maneno ya Mungu ni magumu. Nimekuja kurealize kuna mtu hajakacha chochote hapo. The struggle is real. Si mnaombaga mimi natoka utukufu hadi utukufu kwa jina la Yesu. Shule inaweza kusema utukufu siutaki tena Yesu. Biblia inasema wote mmetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Ukishaona neno utukufu sio jambo la kudeclare, ni realms katika ulimwengu wa roho. The new glory, the new realms. Viwango vya unavyopanda. Sasa viwango hivi sio viwango Vya kawaida kabisa, sio viwango. Ndio ule akasema kama Baba wenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maanake usisahau Mathayo 8:48, maybe ni moja ya andiko ambalo je kujipenda kulisoma, but unaweza kulisoma kila siku. Anaposema kwamba tukirudishiwa utukufu, maanake kumbuka tukirudisha utukufu, maanake kumbuka ule utukufu ulipotea kwa sababu ya lile pazia ambalo lilikuwepo between us and God. Lakini kumbuka Biblia inasema pazia lilishakatwa na Yesu Kristo, kwamba sisi hatuna pazia la kumfikia Mungu, ila tumeweka pazia wenyewe kutokana na mambo mengi ambayo tunayapitia, na ndio maana hatu experience utukufu mwingine mpya, kwa sababu hatuurudishi hata ule ambao tumeupoteza tangu tulipoacha kuishi maisha Mungu anayotaka kupitia neno lake. Maanake kuna stage katika ulimwengu wa roho ukifika, lazima ufanye decision ambayo itaamua kumfuata Mungu na kumfia Mungu na kumake sure wewe unakufa, Kristo anaishi. Maanake hiyo ni stage ambayo inakupeleka kwenye utukufu mwingine ambao utakachokusaidia ni neno utukufu kwa lugha nyingine nyepesi, maanake ni kumuona Bwana, au kwa lugha nyingine kukutana na udhihirisho wa Mungu, kwa sababu the word utukufu ni kudhihirishwa.